Bomba Iko Nini.
Iko Nini. So kuna vile Ruto leo alikuwa anapatiana keys za Mukuru. Sasa sijui kama ni Mukuru kwa Njenga, kusema Mukuru Agamob, kuna Mukuru kwa Reuben, Mukuru, but I guess ni Mukuru slums, yes. So alikuwa anapatiana keys za houses and of course watu wamebambika sana, especially watu kama akina Alai, unajua wanapost wakituambia vile this shows that Ruto anarudi.
Yeah.
So una feel nini juu ya kuzani waseme kwa kishi kwa slums, now they're going to have houses, your real houses. So
Okay, having a house does not eliminate the issue of joblessness. That house is not warming itself. That house is not cooking for you.
Yes.
Najua. So zile you're just there, uko hapo kwa nyumba but mashida zako hazijaisha. Si ati umeingia hapo ati and you know the fact that having that house ukilipa tena shaa yako iko sawa. So they have not addressed the issue. And as I said, they were supposed to improve livelihoods za watu through economic empowerment.
Yes.
Si shelter. Si shelter. Because ukienda pale wajenge, si kuna makeja zenye ziko hapo na people don't even move. Because ile kitu inafanyanga you upgrade your life ni kumaanisha okay, ni aje, I used to make maybe 1500. Now I make 3000 now, and that's how change inakuanga. Unajua, it's around you, it's impactful. But sasa hii yenye tunasia nini, I think they are forced to move ama looks like so it does not make sense.
See, I think,
I do not feel it's the right move.
yeah, but watu wanakaa wamejazika 'cause there's this footage coming from there. Ile like watu wako kwa hizo hao.
That's for now.
So acha tucheck.
Basi New Mukuru hoye! New Mukuru hoye! New Mukuru Estate hoye! Bwana Yesu asifiwe. Assalamu alaikum. Wapi nduru ya New Mukuru Estate?
Kwani it's ni area ya Waislamu, eh?
So nacheki hapo New Mukuru Estate. Inakuwa hivyo.
Was assalamu alaikum nia. Unajua those greetings zinakuanga precise.
See, I think ni juu amesema both Yesu asifiwe na nini. Si amejua tu it's mixed.
Oh, okay.
So yes, alikuwa anapatiana keys za huko.
Yeah. Nimeona hata hashtag shika keys. Yeah, okay, there's a hashtag shika keys you got.
Oh, sikuwa najua hivyo. Yeah. So of course they are really hoping that this is going to end up translating to votes, and these votes might be the votes zile za kufanya umse abaki amerudi tena, si ndio?
And
So alafu sasa unajua kitu moja ile imembamba ni kitu moja ile imembamba say ni during hiyo time story ya 10 ikabaki imehappen, si unajua? So wase wamekuwa wakitoa zile za one term.
10 bila nini?
Yes, watu wamekuwa wakisema one term, one term, one term. But sasa kuna wase wanawika 10 bila break. So of course this is one of the things that these guys are reposting. Unajua seka kina Alai, they are reposting this. Because siku hizi Alai anakuwaga like the ni biggest government supporter.
Yes.
Kulikuwa na beef yake na nani exchange, that is na Willis Otieno. Wow. Piki piki ponki. That exchange was beautiful. But wacha tucheki kile ile happen katikati ya speech.
Mafundi wenye wanajua nani anajua kufanya kazi, nani hajui, nani wa mdomo, nani wa kazi, ni nyinyi wananchi, na nyinyi ndio mtaamua vile mambo itakavyokwenda. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Mnasema tuendelee na kazi, siasa baadaye, kazi kwanza, siasa baadaye, eh?
Okay, so hii story ni interesting because you have to look at it two ways. Niko sure katikati ya ase he's actually gotten some voters. Watu wasi dismiss hiyo story that he won't get any voters from this. Kenya kuna kuwaga na hii inaitwangwa nini? Obsession na housing, yes? And owning a house. So to the few people who will end up using these houses the way they want to use them, he's gotten voters. But then kuna wale pia politics ni emotion. So there are guys who are going to take the house And then still vote him out. But yes, he's going to get some voters from that. So I think
Na kwa nini anasema si siasa na kuendelea na kazi si ni elections?
ni siasa. Yes. Yeah.
Kuna wangapi wamesema tuendelee na kazi, mambo ya siasa baadaye. And then of course I do not even rule out kuna wale watu they don't even own those houses na walikuwa wamesimama kwa hizo corridors just to make sure akishasema tuendelee na kazi, hiyo slogan ya 10 bila breaks, because it just started immediately.
Yes.
So alikuwa anajua tu hiyo ni queue. So everything is political. And yes, well, we are talking like this because tushajua like kuna zile vitu, of course kuna projects kufunguliwa na nini. There's nothing yenye hii gava inaweza sema you can substantiate to ile manifesto, ama you can trace it back to ile manifesto. Na ile mradi yenye wako nayo, kuna sekta zingine zinaumia. Nacheki kwanza hii housing, even the tendering process and all that, si ni mabeshte wake.
Yeah.
Yeah.
So alafu sasa of course sasa kuna hiyo side ya the launch happened and the launch was good and the launch was this, but now comes the other side where kulikuwa na footage iko inatoka huko where, for example, Sakaja akitoka and his car is just surrounded by people. So hii pia inafanya tuulize maswali, was this organic ama? So acha tuchekia Sakaja. So hapo kulikuwa na hiyo footage ya Sakaja and
Saka being surrounded.
yes, see, by people there. So that's the first footage that you see. So it shows you that there's a certain level of, what's it called, is it political, inaitwanga nini ile mobilization, like people, watu walimobiliziwa.
Dependency. Yes. Yes. Tushafanya job.
So after watu kumobiliziwa, nikawa nauliza, like, before we ishie, are we getting something, sindio?
Yeah. Yes.
So now the other footage that came out was, I don't know if this is the same like location, but unaona kuna unfinished buildings kwa hiyo area, alafu sasa it's a whole line of people na sasa wanapatiwa pesa jo. Kuna kuwaga na pesa hapa nje.
Ni wale wa 10 bila breaks. Wanadungwa nini? Hiyo ni thao.
Yeah, kila mtu thao.
Wawili wawili. Si unaona vile wanashikana?
Oh, ni wawili wawili. Oh,
Hiyo ni punch punch. Thank you for these are the new tenants, eh?
sikuwa nimenotice.
Maybe.
Lazima crowd ikuwe. Yeah, so I don't know, nachiki hapo wase wanapatiwa kakitu, but nanikalia kaa ni crowd ya pale, kwa nini ilikuwa ndogo hivyo?
Of course.
So most probably hao ni wale wase waliambiwa waforce wasee waende kwa hiyo nini. Unajua kuna kuwaga na hiyo, make sure umefunga store umekuja, because I think such a thing also happened in Central Province where wase waliambiwa lazima watoke.
Hizo sides za Laikipia. Yeah.
Yes, lazima wase watoke wa nini. But yeah, so Ruto was launching his affordable housing, and I hope this is the thing that's going to save him. And yeah, I don't know.
Funny thing, this is not going to keep him housed.
Yeah.
Yeah. Might house other people, but for him, he stands evicted.
Yeah.
There's an eviction notice out by 2027.
So, yeah. Kwa sasa hii kile imenibamba juu yake ni imenikumbusha vile nimetoka kuambia Alai. So Alai has now become like the biggest parrot wa hii government, si ndio? And everything that the government does according to Alai ni kitu poa. So in the process yeye na nani wali get into something, wali get into some sort of a tiff, si ndio?
They were poking each other.
So yes, so hii story yote ilianza juu ya Sunday, and Sunday kulikuwa na the fact that Martha Karua had been arrested, si ndio? So of course Alai akauliza, where is the principle in Karua? Are you dividing history or using Wanjigi's lens? You have a shallow understanding of Martha Karua, the leader. Unless you're talking of a different Karua. This one I've followed since pre-2002 to now, Bure nyamin useless. Bure nyamin useless ni Bure the sister of useless.
Okay.
Then Willis akamreply, "Robert Alai, the only thing you've consistently followed since 2002 is gossip and the scent of political leftovers." Sikia hiyo jo. "You talk about principles like you've ever had one. Karua has stood taller in moments of crisis than you will ever in your entire online existence. You don't critique her with facts. You just recycle bitterness like a washed up gossip merchant denied access to power." Sikia hiyo. Alai akaput on his best gloves, akasema, "And you now on the route, are you now on the route of insults? Don't believe in your legal brain to guide you through this. I can take you through the dungeons of insults very well because it seems you have no spine for any sane arguments. Beyond singing Piki Ponki in court, tell me what you are ever even known for. One thing worth mentioning, beyond being the official rag of Wanjigi, what are you known for? Otieno, my democratic credentials haufiki. You don't have the spine to challenge any authority, let alone question mine." So hapa ndio vile ira ilisikia hivo jo, ilitoa gloves jo. Hii sasa ni ile kizungu machikikile times usikiaga kizungu tunasema yes.
Zile za learned friends, eh?
Ilianza very respectfully, Robert, kaekwa mpaka nini, comma, "I don't descend into verbal gutters with men who confuse internet noise for ideological substance.
Yeah.
Your addiction to bluster is not mistaken for bravery. It's a symptom of chronic relevance anxiety. You ask what I'm known for? Standing upright when it was costly. You're known for performing dissent when convenient and parroting power when it pays. A digital weather vane with no ideological anchor. Damn. Mock Piki Ponki all you want, but in court I use satire as subversion. You call it a joke, the oppressed saw it as resistance. That frightens you because the only tools you know are hashtags and hostility. Unlike you, I've never relied on proximity to political messiahs to validate my existence. Your democratic credentials inflated, performative, selectively applied." Sikia hizo jo. "You wouldn't dare challenge power unless it was pre-approved by your handlers or aligned with your latest brand pivot. Let me be painfully clear. You don't possess the intellectual rigor, historical depth, or moral clarity to lecture me. You shout because you can't reason. You insult because you can't withstand scrutiny. And you posture because you fear principled men who don't flinch. I challenge authority in courtrooms and in the streets, not with empty fire, but with constitutional precision and moral courage. That's a realm you'll never entered because it requires more than tweets. It requires a spine. Your dungeons of insults reek of intellectual decay. While you rehearse petty tirades in the dark, we are excavating tunnels of justice beneath your crumbling stage. Stay in your lane. Some of us are building nations, not nursing egos." Mi niliandika tu shit.
Eish. Yeah. Unajua that sounds like a rap battle.
Yes, nakwambia niandika tu shit.
Ati sijui ati you're not nene nene. Hey, hey.
Yeah.
You get ile kitu ilikuwa na miss up in some sick ass beat.
Yani vile tu ilianza tu, "Your addiction to blaster is not mistaken for bravery."
Your reply. Basta.
Blaster. Damn. Omsali wipe the floor, because what has been sad is kuona Alai turn into this government parrot where you're like, is this the same guy?
Eh, eh, eh. Yes.
Alai was on record, like before the Gen Z protest, akiambia Ruto the way these protests mean something, the way you need to. Right now, he's one of the people saying that Gachagua paid people to protest. Nacheki. So when it reaches that level where people who you think stand for something, you find out they stand for nothing. Sawa, like kwa nini imefika level lakini lazima tulambe rasa hivi? Najua tunalambaje haga design ingine mpaka hata haga inashindwa, like, hey, this is too much, I'm clean now.
I'm clean. Like, yeah, move on to another ass.
Yeah.
Like, yeah.
So like right now, of course, he's one of the people wale ameretweet kila kitu juu ya hiyo affordable housing. But hii affordable housing, it's tricky because yes, you're targeting the wrong people, because yes, hizo class za huko chini, they won't be able to even afford hiyo nini, because kama naishi huko juu, you need lifts, hizo lifts.
Yes. Wana, yeah. I think wale watu wanakatwa nini forcefully. Kuna wale watu katwa hiyo nini ya housing. Eh?
Yeah.
Hao ndio wanafaa kuwa sold the idea. They're actually people who are in houses.
Yeah, si ndio ukatoa hizi nini. So the fact that una nini, una try ku nini to kuambia wasee ati wa move to these houses, eh? And then their meals are not even guaranteed.
Yes.
Unajua saa hiyo uko like, "Hey, I think we are grumbling so much juu ya njaa. Nililala hata sikulala vizuri juu ya njaa, but sa ukiniambia hii places zingine unataka kunipeleka, at least nipeleke nikijiweza."
Yes. Yeah.
So I think that's the situation. According to his re-election, this even, as I said, this even going to get him out of the house that is that more than he's trying to get people into houses.
Yeah.
Yeah.
So alafu kuna wase walibaki wamepost, I think ni Fuata Nyuki wa Congo alisema the ongoing, alipost kitu fulani ya 2022. Yes. So mi sikuwa najua jo hii 2022. Do you know what was posted on the 26th of October 2022, sindio?
Yeah. Uh-huh.
So this was straight after Uhuru atoke. Ilikuwa the ongoing 15 billion Mukuru affordable housing project kickstarted by His Excellency Uhuru Kenyatta 2 years ago, sindio? Uhuru Kenyatta was able to balance between successful implementation, the affordable housing, and Kazi Mtaani, which Dr. William Ruto has found hard to pull. Kazi Mtaani has employed 200,000 youths countrywide at 450 shillings per day, a program which injected a substantial amount of liquidity in the grassroots. So that's why even like DAP, DAP ndio party ya nani?
Ya kina Eugene.
Eugene. Walisema like the houses in Mukuru slums were constructed by President Uhuru Kenyatta. Huyu Kaongo amepaka rangi tu, nothing much.
Ameweka tu finishing.
And it makes sense because nimeshindwa hizi ni hao gani
Ni hao.
zimemalizwa haraka hivi. Unajua?
Yeah, you ni hao.
Kwa shindwa ni hao gani? Because ingekuwa ni zake ange implement hizo peke yake, ange implement many at the same time.
So yes.
Yes, ingekuwa tu ni moja tu zimeisha, zinafaa kuwa zimeisha kadhaa at the same time. So yeah, hizi ni za Uhuru.
No, nimecheki post, eh.
Na ati hizi za Uhuru, the funny thing is he did not have to raid people's pay slips.
Unacheki. Yes.
Yes. So machekiaje?
No, sahi ina make sense, eh? Because inachekiti hizi makeja, eh? Of course, the internet does not lie.
Yeah.
And it's the same place. Naona hapa they had done most of the stuff. Had done most of the stuff. So I think ni kumaanisha if kama anajaribu ku sahi kuendelea zile nini zenye zilikuwa zimeanzwa, and I think it makes sense because kuna nani tulikuwa naye hapa, Eugene, alisema at some point Uhuru got sick because he needed to leave a legacy, na ira ya ingine ilikuwa inang'oa brakes, inatoa side mirror, inatoa mataya.
Yes. Mm. Yeah.
So of course he had technocrats, unajua, people who are fit for the jobs.
Mm. Mm. Mm.
Of course kuna guest tulikuwa naye hapa akasema, if you dare to do something right, eh?
Mm.
If you dare to do something right, anakucall na kuambia, "I did not hire you to think.
Yes.
I hired you to do what I say." The fact that sahi wana launch nini za Uhuru ni kumaanisha there's nothing yenye amefanya sahi.
Mm. Mm.
This is 3 years later, sindio?
Mm. Mm.
Yes, the fact that sahi ndio amepaka rangi, it's a lie. It's a lie. This is a lie kuonyesha ati manifesto yake ishaanza kufanya kazi, and of which is sad because there's nothing to show.
Mm. Mm. Okay, so yeah, but house imekuwa launched.
So yeah,
Of course, if you're in those areas, if you get a house and yeah, move in. Najua hakuna haja ya kuishi pali sanitation ni shida, vitu kama hizo.
if you can afford, you can move.
What I'd want to know is where the water will come from.
Yes.
So I hope wame dig boreholes and such. And what I want to know is how, 'cause nicheck kuna place kuna lift, hizo lift nataka kuona vile zitakuwa maintained.
Maintenance, eh? The whole maintenance of the area, yes, of course.
Yes. Yeah, 'cause watu wampata keja huko juu watakubali. Me, of course, me and my fear of heights inamaanisha huko juu siwezi ishi, but na understand like hizi rumors kwanzia Moi abuilt zile house za high rise majengo, eh? People have always wanted such houses. Alafu zile za majengo ziko zimeundwa in such a way that people could rent. Like kila hao ilikuwa na mlango yake, ikuwa imetengenezwa kaa nyumba, ilikuwa like kitchen, alafu every other room had a door in such a way that Unaweza ishi kwa hii room alafu umerentisha the other rooms.
Yeah.
So kwa wase wanaanzisha life, that would be like some way to do.
Yes. Unakumbuka this reality TV show yenye ilikuwa inaenda ikijengea watu makeja, eh?
Yeah.
So later they did a documentary on those families after they were built these big ass houses. Eh? Most of them sold them, wengine waliingia into depression, even they even got more poor than they were, 'cause walikuwa wanasema electricity bills, umejengewa like a five bedroom house with you are just working on wasi wengine walikuwa wame lose their jobs, hizi majob cuts na nini, maybe hizo the Great Recession or something.
Yes.
Most of them ended up giving up the houses and even moving to neighborhoods zenye walikuwa wanaweza kulipa. So their life changed, yes, kidogo, but later waliachwa mashida zingine. Kwa nasema we used to pay nini, electricity bill za sijui this much, it went more like four times more.
Yeah.
Nacheki. So yeah, there are factors to consider, not just move people.
Okay, but
Yeah, but wakiweza sawa,
amelaunch, wacha tuone kama hii launch, yes, wacha tuone kama hii launch yake itabaki ime change his 2027 prospects, sindio?
shika keys. Yeah.
Iko Nini.
Iko Nini.